Ruto has been a disaster from day one. He was a disaster even when he was in Bunge. We need to learn as leaders. These are not the things we want to do going forward. If we get another team like those ones, we will still get in a mess.
Na mtazamaji, watu wa Mlima Kenya wamekuja kuerevuka baada ya kuona vile ambavyo William Samoei Ruto anamfanyia Rigathi Gachagua. Watu wa Mlima Kenya walikuwa wanafikiria ya kwamba William Samoei Ruto angekuja kuwa kiongozi bora na aweze kuwaongoza watu wa Mlima Kenya. Lakini wanayoyashuhudia sasa hivi ni kinyume na matarajio yao. William Samoei Ruto ameanza kugawanya Mlima Kenya akishirikiana na wabunge wachache na maseneta wachache ambao wanapinga uongozi wa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na tayari wameshamteua na kumapprove Kithure Kindiki ili akuje kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anatoka kule Mount Kenya West na Kithure Kindiki anatoka kule Mount Kenya East. Ukiangalia ile eneo ambalo liliweza kumpea kura mingi William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022 ni watu kutoka kule Mount Kenya West, kule eneo la Rigathi Gachagua. Lakini sasa hivi ameenda na kumteua Kithure Kindiki akuje kumreplace Rigathi Gachagua, ilhali hata Kithure Kindiki hakuchangia pakubwa kwenye ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Ni sawa watu wa Mlima Kenya wanakubali ya kwamba yale mambo yote ambayo Rigathi Gachagua anayapitia sasa hivi aliweza kujitafutia mwenyewe, vile ambavyo amekuwa akienda kinyume na zile sera za serikali ya Kenya Kwanza, vile ambavyo amekuwa akitetea watu wa Mlima Kenya, vile ambavyo amekuwa akitaka kuunganisha jamii ya Mlima Kenya ili waweze kuzungumza kitu kimoja. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yanafanya Rigathi Gachagua aweze kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa hata viongozi ambao walikuwa wanampinga Rigathi Gachagua, walikuwa wanakatana na uongozi wake, wamekuja kusimama na yeye kwa hiki kipindi kigumu ambacho anaharakishwa ama anasukumwa atolewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Party Jeremiah Kioni, na hiki chama cha Jubilee ukumbuke kiongozi wao ni rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa hivi Jubilee Party imekuja kumdefend Rigathi Gachagua. Ni sawa Gachagua anaweza kuwa alimtusi rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini licha na hayo yote alikuwa anafanya hivyo kwa sababu ya huyu William Samoei Ruto. Na sasa huyu William Samoei Ruto hana haja tena na Rigathi Gachagua. Nyumbani ni nyumbani, na Rigathi Gachagua atapokelewa vizuri na hawa viongozi wote, hata kama amewahi kuwafanyia mabaya, lakini wako tayari warudi tena, wakae chini kwa meza, watoke pale wakiwa na nguvu. Makosa moja kubwa Rigathi Gachagua alifanya kujiunga na serikali, na alikuwa ameambiwa, alifanya makosa ya kutotafuta chama chake cha kisiasa. Ukiangalia wale watu wengine wote, viongozi wale wengine wote wenye wametengeneza serikali wako na vyama vyao. Ukiangalia kina Moses Wetangula, kina Musalia Mudavadi, kina Raila Amolo Odinga, hao wote wako na vyama vyao vya kisiasa. Hakuna yule mtu ambaye ako ndani ya chama cha UDA kama Rigathi Gachagua. Na hiyo ndio makosa kubwa ambayo Rigathi Gachagua aliweza kufanya. Sasa hivi angekuwa na chama chake cha kisiasa, haingekuwa rahisi kuwa impeached kwa sababu angekuwa na wabunge wanamsupport, angekuwa na maseneta ambao wangemsupport, lakini yeye alikuwa mwenyewe tu. Wabunge wa vyama vingine ndio walikuwa wanamsupport, maseneta wa vyama vingine ndio walikuwa wanamsupport. So Rigathi Gachagua alifanya makosa kubwa sana. Angetafuta chama chake cha kisiasa hata kama angeingia na Jubilee ama tu chama kingine chochote kile ambacho kingekuja kumsaidia wakati mgumu kama huu sasa hivi ambapo anafurushwa atolewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini mtazamaji, wewe ngoja tu tuone vile ambavyo mambo yatakuwa. Ni sawa, huenda wakafaulu kumtoa Rigathi Gachagua, na akimtoa ni nini ambacho kitaanza kutengenezwa pale Mlima Kenya kabla ya mwaka wa 2027. Hawa wakija washirikiane na hawa viongozi wengine wa upinzani hapa nchini Kenya sasa hivi, kina Kalonzo, kina Martha Karua, kina Eugene Wamalwa, Kina Jeremiah Kioni, chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, waongeze Rigathi Gachagua hapo juu. So unaona watakuwa na support kubwa, na sasa hivi Wakenya wengi wako kwa upande wa Rigathi Gachagua, hawafurahii vile ambavyo Rigathi Gachagua anatolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kiunyama. Kuna mbinu zingine ambazo zingeweza kutumika kumtoa, lakini hii ya kumimpeach, kumpokonya security, kumpokonya wafanyikazi ili hali bado ni mgonjwa ni jambo ambalo halijawafurahisha Wakenya. Na pia hapo jana Rigathi Gachagua alituambia kwamba alizuiwa asiende kusherekea sikukuu ya Madaraka kule Mombasa na kule Kwale, na ili hali yeye ndio deputy president. Mahakama ilisimamisha kuteuliwa kwa Kithure Kindiki na ikasimamisha kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Na mtazamaji, kabla sijaendelea, ningependa kukushukuru sana kwa kuchagua kutazama channel ya BM Daily Politics, na pia ningependa kukuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu sikiza huu ujumbe kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Party Mheshimiwa Jeremiah Kioni, ambaye alitabiri yale ambayo angekuja kumtendekea Rigathi Gachagua ndani ya hii serikali. Lakini licha na hayo yote, wako tayari kumpokea kama mwenzao kutoka kule Mlima Kenya, hawatomwachilia ateswe na hii serikali ya William Samoei Ruto. Hebu tazama mtazamaji, halafu tutaendelea.
Hakuna jambo ngeni tutakuja kuongea ambalo halikuzungumziwa. Ruto has been a disaster from day one. He was a disaster even when he was in Bunge. Myself and others impeached him for stealing maize huko mwaka huko mbele, when he was just a minister. Kwa hivyo hii si jambo ngeni. Hii unaona akifanya kinyama kwa Gachagua, the guy is of that nature. Na jamani wa Kenya, bado hii ni kiojo tu. You are dealing with a man, a person who has some animal instincts. Na he has no feelings for you. Mtarukaruka hapa, mrukaruke, mwende kotini, atoke, mwishowe utaona Kindiki deputy president. We as Kenyans must decide na kauli moja ya kwamba enough is enough. Huyu mtu tunacheza cheza all the things ambazo mnasema. Martha when he was a deputy running for with Raila, haya mambo yote yalizungumzwa, aliyasema. This guy never voted for this constitution. Why do you expect him to follow it? He led the church to say no to the constitution. He led the church to bring me maneno ya tangatanga bali tuko nayo sasa. Some of the individuals, and I really support the issue of not breaking the law when you want to do what you want. Hii mambo ya Gachagua vile Ruto anaiongoza ni kinyama. It is wrong and it must be opposed. Kama unataka kumtoa, mtoe kwa njia inayofaa. Kwa sababu ukifanya hivyo, unajua mmesahau juzi. 3 weeks ago tulikuwa pale chini Ndabibi, tumeongozwa na Martha. Amenyakua shamba ya watu. Ruto amenyakua shamba ya more than 4,000 families, imerudishwa na court the other day. Hata tulikuwa na Dewajiru. So tunaweza anza kufikiria kwamba ni something easy. We need to get form a new government, but we need to be very serious. Why was I saying singling out these young people here? They decided they have young families kama Ndegwa, but they refused to be influenced by money. Walikataa kupatiwa pesa waende wakafanyie Ruto kazi. If we cannot have that kind of quality in our leaders, tutakuwa na kina Mutuse hapa. Tutajaza Tugeges, the ones that we have from the mountain. I know here mko na Mutuse, kule tuko na Tugege. But until we make up our minds, kwa sababu hii si kitu ambayo imekuja kwa accident. It's not accidental. We have messed the country knowing. We said Ruto will help people steal. Wengine wakatuambia afadhali mwizi ambaye anatuletea nyumbani. Now look at what he is doing. Amewaletea airport. Na amebeba. Amewaletea health. Chief made NHIF. So while we are talking about where we want to go, For some of us, it's very big, we are very bitter. I will start with Gachagua to the end. But I want to tell you here, Gachagua led us to where we are. And some of us are also not very happy. He led the team that took us to Ruto. Na matusi ambayo ilifanya kule mlima tukose heshima kwa kila mtu. And we need to learn as leaders. These are not the things we want to do going forward. If we get another team like those ones, we will still get in a mess.
Na mtazamaji, leo hii Rigathi Gachagua anajutia sana ni kwa nini alitumika kumtusi Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na yale maneno yote mabaya alikuwa anazungumza kuhusiana na Uhuru Kenyatta, kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa anamtetea ndio huyu amekuja kumgeuka. Kipindi hicho walikuwa against Uhuru Kenyatta kwa sababu alikuwa anamsupport Raila Amolo Odinga. Na yule Raila Amolo Odinga ambaye alifanya Rigathi Gachagua amchukie Uhuru Kenyatta ndio huyu Raila Amolo Odinga ambaye yuko ndani ya serikali sasa hivi. Na ni jambo ambalo amekuja kugundua ya kwamba haikuwa vizuri vile ambavyo alitumia maneno mabaya kumtusi na kuongea vibaya kuhusiana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa amewaonya watu wa Mlima Kenya kuhusiana na huu uongozi wa William Samoei Ruto. Na hata baada ya kuonywa, Rigathi Gachagua hakuwa mjanja atafute chama cha kisiasa, aingie pale kupitia kwa chama cha kisiasa, asiingie tu pale peke yake. Sasa hivi ametupwa, hana support yoyote, hakuna chama cha kisiasa chake ambacho kinaweza simama na yeye, ni familia yake tu sahi. Vyama vingine vya kisiasa ambavyo viko huku kando, Wiper, DAP, NARC Kenya, Jubilee, ndio vimekuja kumsaidia Rigathi Gachagua. Sasa hivi ni kama hayayatima yeye, alikuwa kwa UDA na ndio huyo anafukuzwa kwa UDA. Kwa hivyo mtazamaji, ni sawa watamkubali tu Rigathi Gachagua vile ambavyo alivyo endapo watafanywa impeachment na kutolewa ndani ya serikali. Lakini ili liwe funzo na liwe kama somo kwa viongozi wengine pale Mlima Kenya ambao walidhani ya kwamba kwa kuungana na William Samoei Ruto eti wangeweza kufaidika zaidi ama wangekuwa mahali pazuri. Hata yule ambaye atakuja kuteuliwa sasa hivi, iwe ni Kithure Kindiki, iwe ni nani, mwisho wake unaweza kuja kuisha kama hivi hivi Rigathi Gachagua amekuja kung'atuliwa ndani ya serikali. Ngoja tu waende wapishane kidogo, ama Kithure Kindiki ama yule yote tu ambaye atakuwa pale kwa karibu na William Samoei Ruto waanze kupishana katika zile ajenda za serikali ama sera za William Samoei Ruto. Utaona tu vile ambavyo atafurushwa na kuondolewa ndani ya serikali. Lakini kizuri ni kwamba sasa hivi Rigathi Gachagua amepata support, hata wale watu ambao walikuwa wanampinga wameanza kujiunga na yeye, ni mwenzao, hawawezi wakamuondokea. Hakuna nyumbani pengine, nyumbani ni kule Mlima Kenya na ni lazima wasimame na yeye. Ndiposa sasa waweze kutengeneza chama kikubwa cha kisiasa ambacho kitakuja kutoa rais mwingine pale mwaka wa 2027. Na tuko na imani ya kwamba hawa viongozi wakiungana, hawa kina Wamalwa, kina Karua, Kalonzo, kina Kioni pamoja na Uhuru Kenyatta, yani hawa wakiungana na tukiongezea Rigathi Gachagua hapo ndani, hatuwezi tukashindwa kusimamisha president pale mwaka 2027 ambaye atamuondoa William Samoei Ruto na wenzake, kwa sababu hii serikali ya William Samoei Ruto sasa hivi Wakenya wamepoteza imani nayo kabisa. Vile ambavyo Rigathi Gachagua anafanyiwa ni mambo ya unyama na Wakenya hawakubaliani na maji. Nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha na kukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo uwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengine, mtazamaji ambao wanatamani kuona habari za kisiasa kutoka hapa nchini Kenya.